Marhaban bibadiri tamami wa rasuli wa saidi wa imami. Na ukurasa wa 21 katika kitabu cha Murshidul Awam, tizama riwaya ya kwamba Nabi Adam alayhi salatu wassalam, anna Adam lamma akala min ash-shajarati, alipokula tunda allati nuhiya anha, ambalo alikatazwa, baqiya palibaki, sawa, mabaki ya lile tunda, fi jawfihi, ndani ya mwili wake, sawa, miqdara taasasi yake hiyo, shalal zinaitwa hizo, kiwango cha 30 yauman bila yalihinna, masiku 30 na mauchana yake, mauchana 30 na masiku yake na mausiku yake. Walamma taba, alipotubia, alaihi, juu yake, amarahu bisiyami, Mwenyezi Mungu alimwambia ayafunga sasa uyeyushe, sawa, mabakibaki ya tunda ambalo uliambiwa usile, maanawi ni makosa na madhambi hayo yaliyebaki katika kiwiliwili chake. Sawa, binahari, aliambiwa afunge binahari, sore, amarahu bisiyami 30 yawman bila yalihinna. Wa innama iftaradha Allah, hakika Mwenyezi Mungu alifaradhisha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alifaradhisha funga hii juu ya Mtume Muhammad wa ala ummati, na juu ya umma wake alifaradhisha funga binahari, mchana, duna al-lail kuacha usiku, ikraman linnabii, kwa ajili ya kumkirimu Bwana Mtume Muhammad, wa rahmatan li ummatihi, na rehma kwa viumbe, kwa umma wake. Waqila, na pamesemekana, liyakun, ili pawe, maa sitati alayami, pamoja na yale masiku sita yanayopatikana katika minashawali, min shawali, ni biadadi ayami sana, inakuwa kwa idadi ya masiku ya mwaka mzima. Lianna alhasanata, imepigiwa mfano ni kwa sababu jema moja inakuwa biashiri amthaliha, kwa 10 mfano wake. Kwa hiyo mtu akifunga siku moja anahesabika ni sawasawa na mtu aliyefunga siku 10. Sasa fasiyamu Ramadhan, funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, biashari ashhurin, inakwenda ikichukua kwa miezi 10. Siku 30 hizo ni miezi 10. Wasiyamu alayami sita, na kufunga yale masiku sita, min shawali bisiyami shahraini 60 yauman, ni sawasawa na mtu au ni kufunga sawa miezi miwili ambayo ni 60 yauman, ni siku 60, kwa sababu 10 mara tatu ni ala 10 mara sita mara 10, 6 mara 10 ndio 60, 6 mara 10 ni 60. Sasa kula yaumin ikawa kullu yaumin biasharati ayami, kila siku moja ni sawasawa na masiku 10. Fajumlatan dhalika, jumla ya yote hayo inakuwa 12 shahran, ni miezi 12. Falidhalika kana almudawam, ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu hiyo basi imekuwa kudumishwa kwa Bwana Mtume Muhammad jambo hilo, ala fi'li dhalika, juu ya kitendo hicho cha kufunga Ramadhani kisha siku sita za Ashawal fi kulli amin. Sawa, kana almudawam mudawimu imekuwa yule mwenye kudumisha. Falidhalika kana almudawamu ala fi'li dhalika, mwenye kudumisha juu ya kufanya hivyo, fi kulli amin, kwenye kila mwaka, inakuwa kaannahu sama dahara kulla, ni sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima kila siku, yani kila mwaka yeye akafunga mwaka mzima. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasemaje? Man sama ramadhana, yeyote mwenye kufunga Ramadhani, wa atba'ahu bisiti min Shawwal, kisha kufuatisha na masiku sita ya Shawali, fakaannama sama ramadhana, fakaannama sama dahara kulla, inakuwa ni sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Riwaya al-Imam Ahmad na Muslim. Wa khassa ash-Shawwal Bidhikri liqurbihi min Ramadhan, na imehusishwa shari ya Shawali mwezi huo kutajwa ni kwa sababu ya kuwa karibu na Ramadhani. Fayakunu sauman, inakuwa ni funga siku 6 fi Shawalin, katika mwezi wa Shawali, ni jabiran, zinazokwenda kuunganisha lima yaqau min alkhilali fi Ramadhan, kwa yale yatakayokuwa yametokea makosa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khilali ni makosa madogo madogo, mtu katukana, mtu kafanya hivi, naona nakuwa hivyo. Sasa Ramadhani inshallah tutakuja kuondoka. Walisaumi thalatha darajat, funga ina daraja tatu. Kuna saumul umumi, kuna funga ya mambo yote, kuna saumul khususi, na kuna funga ya mambo baadhi, na kuna saumun khususin wal khususi, na kuna funga ya khasasi na khasasi, funga ya mambo maalum na mambo maalum. Kivipi? Utakuja kuzungumzwa hapa mbele. Saumul umumi fa huwa kafu albatni wal farji an sawa qada'i shahwa. Haya tutakuja kuyangalia, kal akli washurbi wal jimaa. Inshallah tunaweka kituo hapa.